Msirudi nyuma, tuanzie hapa tusonge mbele na Chama cha Mapinduzi. Haya maandamano yaliyofanyika yamewasaidia kitu chochote? Wamewasaidia kubadilisha maisha? Kwanza ukiandamana unatumia muda mbaya, ni uzurulaji kama uzurulaji mwingine. Leo nimesikiliza klipu ya mchungaji Msigwa. Amesema, na nukuu, najitokeza hadharani kuwaeleza Watanzania na wanachadema, sisi muda wote tumehoji tume ya uchaguzi, kumbe sisi ni waongo, hata sisi wenyewe hatufuati taratibu za uchaguzi. Mimi nimeonewa, nimeibiwa kura. Sasa na mimi namwambia Msigwa, pole sana mchungaji, njoo Chama cha Mapinduzi ambako kuna demokrasia tele, kuna uwazi. Umeonewa, pole sana mchungaji Msigwa, hicho chama hakikufai tena, njoo Chama cha Mapinduzi. Amesema kwamba huwa tunawadanganya tu watu kuhusu katiba, kuhusu tume ya uchaguzi, kumbe chama chetu hakifuati hata sheria za uchaguzi za chama chake. CCM oye! Kwa hiyo mnaweza mkaona wenzetu sasa wana mgogoro mkubwa, hakukukaliki. Mnawasikia wanaleta ubaguzi, ni stress. Kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya Chadema. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini kwamba adui yako muombee njaa. Kwa jirani kuna waka moto, hakuna haja ya kupeleka maji. Sisi tungependa kuwa na vyama vya upinzani vyenye nguvu, lakini katika hili tunaiona fursa ya Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na kushinda uchaguzi mkuu unaokuja. Mimi nisiwacheleweshe, muda umeisha. La mwisho, usikilizaji wa kero za wananchi. Katibu mkuu, mwenyekiti wamewaelekeza wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya, kurugenzi kusikiliza kero za wananchi. Sisi tunawapongeza kwa kazi kubwa hiyo. Tuongeze kasi ya kusikiliza kero, na wale wananchi wote mnapotangaziwa mikutano ya kusikiliza kero mjitokeze kwa wingi, na tuwaelekeze wanaosikiliza kero tuongeze kasi, lakini wananchi wanataka kupata majawabu ya kero. Tutawasikiliza, lakini tuwape majawabu. Jana tulipita Arumeru, wananchi wametupokea, walikuwa wengi wanataka kusikilizwa, lakini nikushukuru katibu mkuu, umemwelekeza mkuu wa mkoa Jumanne saa 8 hapo atakuwepo pale Matevesi, atakuwepo pale saa 8 mkasikilizwe kero zenu. Lakini pia katibu mkuu, usije ukasahau hizi zawadi zimetokana na kero kule za jana, utakuja uwakabidhi. Mimi nitakaposhuka hapa, kama kuna mwananchi ana kero yoyote, nitakaa hapa na viongozi wa serikali, njoo kimya kimya tuje tukusikilize. Karibuni sana.